Kuna mambo kadhaa ningependa uambie watu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Mchana wa leo. Sema kama unaamini Yesu na kama uamini Mungu unyamaze. Nasema tutakuwa hapa watu wawili, kama unaamini Yesu useme. Na nuko subira Nyasaye ukole ndi. Wonjera khola manya usubira Nyasaye ta. Sema Bwana Yesu. Mchana wa leo nimesikia maneno makubwa juu ya maisha yangu. Kumbe niliishi bila kujijua, bila kujijua. Mchana wa leo ninaomba Bwana unisaidie, uniokoe unyonge wangu, udhaifu wangu nimeleta kwako. Maana mhubiri amesema Yesu alisulubiwa kwa udhaifu, kwa udhaifu, kwa udhaifu, lakini alifufuka kama shujaa. Na mimi siku ya leo, baada ya mazishi haya, baada ya matanga haya, ninakuwa shujaa. Nitainuka tena, nitainuka kwa nguvu, nitasimama tena. Kila unyonge, kila unyonge, unyonge wa afya, unyonge wa miguu, unyonge wa migongo, unyonge wa kifua, magonjwa na unyonge, magonjwa na unyonge. Siku ya leo nimepea Yesu. Ninatoka mkutano huu nikiwa na nguvu, kwa sababu Yesu alisulubiwa kwa unyonge, alimaliza kwa nguvu. Nitamaliza kwa nguvu, nitamaliza kwa nguvu, nitaishi kwa nguvu, nitaishi kwa mamlaka. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ugonjwa ondoa, magonjwa ondoa, udhaifu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Oh. Jambo lingine mhubiri amegusa ambalo liko very touching, kwamba kila mtu ajipime mwenyewe. Kama kuna sheria yote ikuunganishe na Yesu, amesema ufanye nini? Ai, mmesikia hiyo kweli? Kama kuna sheria yote ambayo ikuunganishe na Yesu, huwezi toa sheria. Wewe utatoaje sheria imewekwa? Wewe ndio utakimbia. Uliambiwa utoe ama ukimbie? Kama haiunganishi na nani?
Na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi siku hizi wana sheria mbalimbali. Na sheria hizi zimesaidia watu kutoka kwa Mungu. Na mhubiri amekukumbusha wewe, kama ulikuwa unataka kutoka, usitoke na kisingizio. Sheria hiyo ukiulizwa ni gani ulitoka, unaweza point. Unaweza sema ni hii. Unajua si rahisi. Sema Bwana Yesu, nisaidie ndani ya nyumba yako. Siku ya leo Paulo amenihubiria kupitia kwa mtumishi wako kwamba sheria haitanikimbiza. Mimi nitasimama imara mahali nimeitwa kwa jina la Yesu. Parapanda itakapolia, nione uzima wa milele. Natengana na magonjwa, natengana na wachawi wote, natengana na wezi wote, natengana na ushirikina wote kupitia kwa neno hili. Udhaifu, wewe sema umbenza ndibola udhaifu ambao nimepata kwa wanadamu wenzangu, kumbe ni udhaifu watu waliniwekea. Leo nakemea kupitia kwa neno hili, navunja udhaifu kwa magonjwa, udhaifu kwa laana zote. Yesu ondoa, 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 Yesu ondoa.
Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya maisha yangu ni wewe wajua. Siri ya magonjwa yangu ni wewe wajua. Siri ya magonjwa yangu ni wewe wajua. Siri ya machozi haya
ni wewe
wajua.
Siri ya
machozi haya
ni wewe
wajua. Siri ya safari yangu
ni wewe wajua. Siri. Sikia ukisongea Yesu kwa wimbo huu. Ni wewe wajua.
Siri ya watoto
wangu ni wewe wajua. Hiyo siri ya watoto wangu ni wewe wajua.
Siri ya magonjwa ya
yote ni wewe
wajua.
Wale walikuja wakiwa wagonjwa,